Kocha kwema, lakini mambo yanaendelea vizuri.
Nipo mwenyewe kocha hapa. Mambo yako vizuri. Sasa hivi niko fiti, si unajua mamvua mvua haya kuumwa umwa nini, lakini niko vizuri kabisa.
Bana, umeona mjadala unaenda kwenye mitandao ya kijamii, watu wameanza kulinganisha wachezaji, wanasema Pacome Zouzoua ni bora kuliko Elie Mpanzu.
Usifananishe na wachezaji wa Ramadhani Cup na wachezaji wa kimataifa bwana.
Bwana.
Yaani ni dhambi kubwa. Yaani huwezi ukafananisha wachezaji wa Ramadhani Cup au makapi ya wachezaji na wachezaji wa mpira.
Nani mchezaji wa kawaida?
Si umesema siku na nani si Pacome mfananishe na Mpanzu. Sasa makapi.
Sasa tuambie madana nani kapi nani hapo?
Kapi, yani kapi ambaye kashinda kupeleka timu yake klabu bingwa, umfananishe mchezaji wa kimataifa international. Kwa sababu Simba iko wapi sasa hivi?
Kuna mkono Pacome. Simba ipo robo finali ya kombe la shirikisho.
Yanga ilicheza nini jana?
Jana ilikuwa inacheza CRDB Federation Cup Tanzania.
Wapi? Sasa uone tofauti. Yaani tayari yani huwezi kufananisha wachezaji wa Ramadhani Cup au huwezi kufananisha makapi wa wachezaji na wachezaji wa mpira wa CAF ambao wachezaji wamepewa bendera ya kwenda kuwakilisha nchi.
Tofauti.
Ni kwanza ni dhambi. Ni napenda ujue hiki kipindi jamani, tuache haya mambo, si dabi imechezwa, si Ramadhani Cup, si Msonda, si kafanya nini, si kapita hatucheze, haya mambo tuache.
Hatuchezi wala nini.
Na nashukuru, naomba hata ikiwezekana bodi ya ligi na TFF wale wakimbizi wanaovaa zile t-shirt za hatuchezi.
Kuna watu ni wakimbizi.
Wale wakimbizi wanaovaa t-shirt za hatuchezi, ikiwezekana itolewe tamko kubwa. Ikiwezekana serikali kutoa mtu kavaa t-shirt ya hatuchezi, kwa sababu zile t-shirt zinahamasisha uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ikiwezekana zizuiliwe kabisa.
Kwa hiyo
Mambo ya tucheze si nini zizuiliwe kabisa. Tusisione. Sasa hivi ni muda kujadili mpira. Yeah.
tujadili hapo hapo mpira mwanangu. Leo kuna mechi inakuja mbele ambayo ni mechi ya kimataifa, Simba Sport Club dhidi ya Al Masry. Kwanza kwa takwimu na utafiti uliofanya, Al Masry ni timu ya namna gani
Kwanza leo nilitamani wana Simba wengi tuichambue kidogo Al Masry japo kiufupi, ili tuijue tunaenda kukutana na timu ya namna gani. Al Masry ni timu ya kwanza kusajiliwa katika shirikisho la mpira Misri, ambaye baada ya kupata uhuru Misri mwaka 1917, ambaye Al Masry ilipata usajili mwaka 1918, ndio akaanza kupata uhuru, akashiriki kombe la mfalme ambaye anaitwa mfalme, kuna mfalme anaitwa nani jina, Suleiman nani sijui. Yeah. Baada ya kombe kuanzishwa, Al Masry walishiriki na kuchukua ule ubingwa mara mbili mfululizo, ambao mwaka 1931, 1932. Hiyo Al Masry tunaongelea. Kumbuka ndio timu ya kwanza kusajiliwa Misri kama katika shirikisho la mpira, si ndio? Kwa hiyo timu hiyo Al Masry tukifuatilia zaidi tunakuja kugundua kwamba na ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Misri mwaka 1998. Ikaenda haikuja tena kubahatika kuchukua ubingwa, ile ilimaliza misimu mitatu kuna kumaliza nafasi ya tatu mfululizo, ambaye imemaliza nafasi ya tatu 97, 98 na 99 Al Masry. Kwa hiyo timu ikaendelea kujiendeleza mwaka 2010 na kama 2009 hivi walicheza Al Masry pamoja na National, kulitokea vurugu kubwa na watu wengi kufariki karibia watu 70. Kwa hiyo shirikisho la mpira Misri kwa kuona wameguswa na msiba wakaifungia ile timu miaka miwili isishiriki ligi kuu pale Misri. Kwa hiyo mwaka 2011 12 hajashiriki, kuanzia mwaka 2013 ndio ikaanza kushiriki, si ndio? Tukifuatilia hii timu imekutana na Simba mara mbili kwenye kombe hili la shirikisho. Nyumbani Simba anatoa sare ya 2-2, ugenini Simba anatoa sare bila kufungana, ambao Simba imetolewa kwa aggregate ya magoli, si ndio? Ya ugenini Simba kweli ikatolewa. Tukaifuatilia zaidi hii timu yetu Al Masry ambayo tunakutana nayo sisi, si ndio? Ukifuatilia msimu huu Al Masry katika msimamo wa ligi kuu imeshika nafasi ya 4 mpaka sasa hivi.
kwenye ligi yao msimu
Ligi yao ana pointi 31, kacheza michezo 18, katika michezo 18 kashinda michezo 10, kasare mchezo mmoja, kafungwa michezo mingapi? Mitano. Ya Al Masry huyo. Mpaka sasa ana pointi 31, ambaye kashinda magoli 19. Katika magoli 19 karuhusu magoli 8. Si ndio? Ukitoa unapata goli ngapi hapo? Kwa ya aggregate kama kapata alizobaki nazo. Kwa hiyo ukiangalia Al Masry tunaenda kukutana naye, tukiangalia uwiano, japo kuna utofauti wa ligi yetu ya kwao, lakini ukiangalia uwiano mahesabu ya mathematical football, kwa sababu tunatumia ile utaalamu. Tunatumia using for figure and quadratic equation to, yani tuna factorize.
Si ndio? Kwa hiyo ukitafuta difference, goal difference unapata na goli 11, si ndio? Ukiangalia Simba huku Tanzania mpaka sasa hivi Simba imeshinda goli 50, Simba imeshinda mpaka sasa hivi goli 50 na ngapi? 57.
Ngapi?
Ya. Inafika 57, lakini ukiangalia pia Simba imecheza michezo 22. Katika michezo 22 kasare michezo mitatu, kafungwa mmoja, kashinda michezo mingapi? 18 mpaka sasa hivi, ambayo sawa na pointi 57, ambayo kazidiwa pointi moja na Young Africans ambao ndo hao wanashiriki Ramadhani Cup. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia uwiano zinaenda kukutana timu ambazo hazipishani sana, lakini pia huwezi kudharau timu inayoshiriki michuano ya kimataifa. Unajua unapocheza timu katika michuano ya kimataifa, hata kama unacheza na Namungo lazima uiheshimu, kwa sababu kuna timu nyingi zimetolewa, zimeshindwa kwenda, ile ikaenda. Huwezi kujua msimu huu imejipanga vipi. Na tafsiri sahihi, watu wengi tunapenda kucompare. Leo kidogo tunatumia utaalamu au kulinganisha. Tunapenda kucompare baina ya mashindano ya klabu bingwa na ya ligi. Inawezekana timu ligi kuu ikafanya vibaya alafu klabu bingwa ikafanya vizuri au kafu ikafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo usichukue matokeo yake mabaya ya ligi kuu ukaja kwa compare na matokeo wapi?
Kama ile ya Marumo msimu uliokwisha ule.
Umeona?
Alishuka daraja lile.
Ndio, usichukulie matokeo, japo inawezekana pia kakupa challenge, lakini pia sio matokeo ya kuitia maanani, ujue amejipanga vipi. Kuna wengine wamefocus kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa shirikisho, sio ligi. Anasema bwana, sisi lengo letu sisi kuchukua ndoo ya shirikisho. Wewe unachukua takwimu za kwao kule, unakuja unafanya nini? Unafeli. Lakini nashukuru tuna kocha msomi, tuna kocha anayejua mpira, tuna kocha ambaye mpaka sasa hivi ndio kocha pekee mpaka ligi inaanza mpaka sasa hivi tunaye. Hatujabadilisha Simba kocha watatu.
Kaleta kitu msimu huu.
Simba haijabadilisha makocha watatu ndani ya ligi moja. Kwa sababu kina timu kishaona ipo katika mfumo huo, tulishajipanga tayari sisi kweli tuna nia na kitu fulani, ndio maana tuna umoja. Lakini ukiona timu inabadilisha makocha zaidi ya tatu, hakuna maelewano ndani ya timu. Kwa hiyo wamevaa kama ngozi tu hivi, lakini ndani ya timu hapo sawa. Kwa hiyo sisi tunajua timu yetu iko sawa na tuna ushirikiano. Na ndio maana hata Manula ukimuuliza leo hii, mwite Manula hapo umuoje. Manula anachokujibu ni swali moja tu, kwa kiwango cha Kamara kuna haja ya kunioji mimi kwa nini sichezi? Umeelewa vizuri? Kwa hata mchezaji mwenyewe anapokaa benchi analizika kutokana na huyo mtu ambaye anapishana naye namba, moto anaoonyesha, si ndio? Unajua unaweza kuiongelea vibaya Simba ukaibeza, lakini Simba ndio timu pekee yenye best player quality Tanzania kuliko timu yoyote. Tuna yani hii timu nyingine Yanga hii, watu tunapenda kuondoka na wimbi la misimu iliyopita, kwamba kisa Yanga ina wachezaji wazuri, tunaondoka nao ile wimbi hilo hilo, Yanga ina wachezaji wazuri. Umeelewa vizuri? Wimbi la wachezaji wazuri, lakini ukiangalia